Jina nani kwanza?
Naitwa Mustafa Alikuti, mzee wa kujichora.
Naona bango linajieleza Simba Day.
Hii iko wazi kabisa.
Bana, tamasha lako la ngapi kuhudhuria hili?
Yote nimehudhuria.
Yote umehudhuria.
Tena mwanzo nilikuwa sijichori, lakini yote nimehudhuria.
Kwa nini umeamua kujichora? Lakini pia ni tamasha kubwa la Simba Day, tamasha la kwanza kabisa Tanzania. Pengine kwako ni furaha kiasi gani mpaka umejichora?
Yaani kwamba sio tamasha la kwanza Tanzania, tamasha la kwanza Afrika. Yaani tamasha kubwa la kwanza Afrika ni Simba Day. Hayo mengine tunafuatia. Yaani ukisema Simba Day ni wale ndio tamasha kubwa namba moja kwa barani Afrika, sio Tanzania tu. Kwa hiyo mimi nimejichora ili kufikisha ujumbe kwa mashabiki wenzangu pamoja na watu tofauti tofauti, wajue kwamba kuna kitu gani kinaendelea. Ni kama unavyoona mwenyewe, kuna matajiri, kuna vitu tofauti tofauti. Kama hivi kuna Posta, kuna Mokola, kuna Jairuti,
Kuna Simba Posta, kuna Mokola,
na Jairuti mtaalamu wa jezi huyo.
sio kuskani.
Huyo mtaalamu wa jezi mzee wa kuskani.
Maana pengine unaona ukubwa kwa namna gani kwa kila tamasha linapokuja unaona kuna mabadiliko kiasi gani?
Mabadiliko ni makubwa, yaani kabla ya siku miaka inavyozidi kwenda, Simba Day inazidi kuwa kubwa zaidi ya hii. Yaani zaidi ya mwaka uliopita. Kwa hiyo sisi kuna watu kitu ambacho hawakijui. Najua timu zote barani Afrika takiwa wajifunze kwa Simba. Simba, yaani Tanzania, Simba ndio baba wa mpira. Na sisi ndio baba wa kila kitu. Kwa hiyo wenzetu tunatakiwa wajifunze kwetu sisi. Yaani sawa sawa ukidharau Simba kwenye swala lolote lile la kimichezo, ukidharau Simba sawa sawa na mdharau baba yako. Umeelewa? Yaani ukidharau Simba sawa sawa na mdharau baba yako. Simba ndio baba wa mpira Tanzania. Sisi ndio kila kitu. Yaani barani Afrika hakuna asiyetujua. Tanzania, Afrika Mashariki na Kati hakuna asiyetujua. Kwa hiyo ukidharau Simba kwa swala ya michezo, wewe sawa sawa na mdharau baba yako. Umeelewa? Yaani Simba hata wenzetu wanashindwa kufanya vizuri kimataifa kwa sababu wanatudharau sisi. Sasa nakwambia msimu huu, hiyo salamu kwa wao. Msimu huu asipojipanga, asipoje kupiga magoti chini yetu, hata makundi ya toboi. Anatakiwaje kupiga magoti kwetu sisi?
Kwa wa kimataifa.
Sisi ndio wenye nchi. Sisi ndio wenye nchi. Na sisi ndio kila kitu. Unaelewa? Kwa tunawaambia kwamba wajiandae kupata vitu vizuri msimu huu. Leo tunataka tuwaonyeshe ni namna gani tunaenda kusafisha vichwa vyetu kuelekea tarehe 16.
Unasafisha nini?
Leo tunaenda kusafisha vichwa vyetu kuviweka sawa kuelekea tarehe 16, siku ya ngao ya hisani. Leo ndio tunaenda kusafisha vichwa vyetu. Leo ni siku ya kusafisha vichwa, kuviweka salama hadi kuviweka sawa ili tarehe 16 tuweze kuvitumia.
Wakatumia goli
Bwana, hii Simba ambayo ina eneo Maema, Elie Mpanzu, Jean Chazeua, Jonathan Sowah, kuna Bajaber, kuna Steven Desse Mukwala, Selemani Mwalimu Gomez Mfalme, kuna Alassane Kante. Shehe, unazungumza nini? Hakuna wa kutuzuia msimu huu. Umeelewa? Yaani Simba imekamilika kila idara. Ukisema Alassane Kante umesahau maestro hapo. Kuna kijana mdogo anaitwa Morris Ibrahim, maestro huyu.
Tunasema Simba ni timu kubwa, watu wanapaswa kujifunza hapa. Lakini sasa kuna misimu miwili umepoteza game. Pengine hii ina maana gani?
Yaani tumepoteza game kutokana, najua mpira kuna wakati unapotea, kuna wakati unayumba, kuna wakati unakaa sawa. Sisi tumeyumba ndani ya misimu minne. Kwa hiyo mimi na imani viongozi ndio maana wakaliona. Msimu ulioisha kama mwenyewe umeona. Mwenyewe umeangalia kabisa. Msimu ulioisha ubingwa umeenda kuamua mechi ya mwisho. Kwa hiyo na imani maboresho ya msimu huu Simba itakuwa moto zaidi ya msimu ulioisha. Yaani Simba itakuwa hatari zaidi ya ile msimu ulioisha. Tumecheza fainali msimu ulioisha, mwaka huu tunacheza nusu fainali kwa bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mimi na imani kwamba kwa uboreshaji, kwa wale wachezaji ambao ni viwango vya juu, tutafika mbali, tutafika mbali zaidi ya hapa tulipofikia. Lengo letu kama alivyosema tajiri wetu Mo Dewji, kuwa namba moja barani Afrika. Namba moja tutaipata vipi? Lazima tushikamane, tuwe kitu kimoja, nguvu moja, lazima tutachukua kombe la Afrika. Tusiposhikamana tuweze kuchukua kombe la Afrika. Tukiwa kitu kimoja, kila kitu kinawezekana. Slogan yetu nasema nguvu moja, nguvu moja ndio kila kitu. Mpango wote sisi hayo kulumbana lumbana. Mimi na imani kila kitu kinawezekana. Wachezaji tunao, viongozi tunao, kocha tunayo, kila kitu tumekamilika. Mashabiki ndio kama unavyoona, hauna haja ya kuzungumza.
Naona mmewaka sana.
Kama unavyoona hamna haja ya kuzungumza.
Bana, pengine Simba ndio ikawa timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika.
Hiyo sio ndio ikawa, sema ndio timu ya kwanza.
Bado bado bado.
Yaani ndio itakuwa timu ya kwanza kwa sababu chochote tunachokiona Tanzania sisi ndio tumeanzisha, wengine ndio wakafuata.
Kila kitu.
Ubingwa wa Tanzania ligi ya ndani sisi ndio wa kwanza kuchukua. Sijui Simba Day sisi ndio wa kwanza kuanzisha. Sijui kufanya kwenda kucheza nusu finali sisi ndio wa kwanza, kucheza robo finali sisi ndio kila kitu. Ndio yaani wewe namba 5 barani Afrika sisi ndio wa kwanza, wengine ndio wanafuatia. Wewe siwezi kuzungumza na timu hata top 10 haipo. Unaelewa? Yule Azam. Umeelewa? Kwa hivyo
Bana, neno lako la mwisho
neno langu la mwisho kwamba tujitokeze kwa wingi kwenye kiwanja, sio leo tu, kuna michezo mingi, michezo iko mingi. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwenda kujitokeza, kwenda kuwaunga mkono wachezaji wetu kwamba nguvu waweze kupambana vizuri, hakuna jambo lingine. Kuweza kushikamana ndio kila kitu, mpango mzima, kila kitu kitafanikiwa. Msimu huu hatuachi kombe lolote. Yaani msimu huu bwana, naitwa Mustafa Alikuti, mzee wa kujichora, natokea Ukonga Mombasa.
wakumbushe jina lako, wakumbushe jina lako.
Waambie hivi, msimu huu, umeelewa? Kichwa.